Mabaya. Kama mzazi, chukua fimbo, ukimchapa mwanao mwambie uwe na tabia nzuri, uwe na akili, uwe na ufahamu, unapanda roho ndani yake za uzima. Haleluya, sema amen. Lakini mzazi unamchapa huko unamwambia mbwa, paka, fisi, nyau, nguruwe pori. Lazima mtoto awe nguruwe pori, lazima kabisa. Hawezi kukaa na wewe, atapotea mazima. Akimaliza shule utaona mshahara wake, akipata kazi atakusahau kwa sababu ya kinywa chako mzazi, moyo wako umefurika neno baya. Angalia mtu huyu anasema, mimi moyo wangu umefurika neno jema, ninasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Alikuwa anaandika, mfalme uishi milele, mfalme uzidi kustawi, mfalme u mzuri, mfalme umeng'aa, mfalme umependeza, mfalme uzidi kuinuka. Anaandika mema kwa ulimi wake. Kumbe ulimi ni kalamu ya mwandishi stadi. Ukitumia ulimi wako vizuri, hakika utamwona Mungu akiangalisha maisha yako, akiyafanya maisha yako kuwa baraka. Mwambie mzazi, mwambie mzazi mwenzako, mwambie mzazi, watoto wako umewapandia roho gani?